Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha Jesse baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii habari kwamba Zuchu bwana kanasa ujauzito wa Diamond Platnumz na anatarajia kupata mtoto soon. Anawaambia mashabiki zake Maimartha kwamba wale mashabiki wa Zuchu, timu Zuchu, waanze kuhesabu tu miezi soon Zuchu anajifungua. Maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake, na wengi wasiwasi wao ni kwamba mbona Zuchu haonekanagi na mimba, lakini Maimartha anasema Zuchu asivu, ukifuatilia kwenye eventi zake zote utakuta anaficha tumbo lake. Anaficha tumbo lake. Lakini pia kukomea tu kuzungumza, bali amempigia simu Zuchu, akampigia simu na Diamond. Nadhani tumsikilize hapo Maimartha.
Jamani, mtoto wa mama Dangote kashafanya yake huko, wacha tumtafute Zuchu tumpe hongera yake, atuambie miezi mingapi sasa. Simu ya Zuchu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Zuchu bwana kwa sasa ni mama kijacho. Zuchu tayari ana ujauzito aliopewa na Diamond Platnumz. Anatembea nao, analala nao, anapanda nao stejini, anaimba nao ujauzito wake. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na mara kadhaa wakati akitumbuiza ameonekana akificha ficha tumbo, ili mradi tu asiwasanue wapenda habari. Na leo hii wacha nikwambie tu kwa upendo, jamani, Zuchu ni mjamzito tena anatarajia kuzaa na Diamond Platnumz. Yeah. Na alilokuwa nalitamani Diamond Platnumz ni Zuchu kuendelea kuwa mwanamuziki wake na mfanyabiashara mwenzake, lakini Zuchu yeye kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawapa baraka, akaunasa ujauzito. Wanasema kitanda hakizai haramu. Na Nasibu kwa sasa nasemekana jambo amelipokea, lakini anaamini Zuchu hatopunguza kasi kwenye muziki wake. Mlioyataka sasa jamani, mmeyapata. Zuchu anatarajia, naam, anatarajia, anatarajia, anatarajia tena. Mkimwita mama kijacho ni sawa. Zuchu wa watu maskini kashalamba ukwaju, kashakula mabungo, kachanganya na mtindi, yaani kazi kazi. Unaambiwa kwenye maonyesho yake karibu yote Zuchu anajiziba tumbo, nakwambia. He, angalia hata kwenye picha juu, picha zote mbili anajiziba tumbo. Mai TV tunampigia Diamond Platnumz, hawezi kutuambia mipango yao ni ipi. Tumpe hongera zake. Si unajua tena ndo kasha namba ya Nasibu ina blink tu, iko kimya. Yes, nami nimeisikia. Basi mambo yetu ndio hayo kwa ushahidi.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akasema kwamba damai pepo yako walai du, sijui ikoje, ila we mama anasema kuna wambea ila kuna damai, wewe ni mbea Promax, bila Zuchu huna raha kabisa. Anasema kama kana heri yake na kama kana heri yake. Huyu akasema kwamba anatembea nao, analala nao, anaoga nao, anakula nao. Huyu akasema kwamba ila Maimartha utafika mbinguni. Umechoka kweli kweli. Huyu anasema kwamba ulitaka amwachie nani nyumbani? Wacha apande nao. Huyu akasema kwamba kwa hiyo mimba ni kitu cha ajabu mpaka iwe breaking news. Huyu akaja akasema kashamka mtu mzima kisoda sasa anayazua. Dada mbea kweli kweli wewe. Naona Zuchu kakusevu shankupe la jiji. Anasema ulivyopiga tu akakukatia simu. Huyu akasema pia kwamba yani huyu mtoto ndio atafanana na Diamond mpaka vitu vyote. Alafu ndio mtoto wa mwisho na ndio atarithi mali zote za Diamond Platnumz. Hongera Zuchu kwa kutuheshimisha timu yako, timu Zuchu. Jamani. Huyu hapa mbona kama na mipango mikubwa na familia. Eti kwamba huyo mtoto ndo atakuja kuwa mrithi wa vitu vyote vya Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba hatozaa tena, mambo ya mali labda kama humjui mama Nasibu. Huyu akaja akasema anasema timu ishajipanga kabisa. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema. Huyu akaja akasema kuwa ila timu kwa kuwaza vitu ambavyo havipo.
Huyu akaja akasema mali zetu sisi, mke wa ndoa ni Zuchu, kumbuka hilo, pambe wajipange. Huyu anasema kwamba kumbuka Zuchu ni mke wa ndoa, alafu mimba yetu muda wote ipo na baba. Anasema wao. So huyu hapa anasema huyu Team Zuchu anasema kuwa kinachofanya Team Zuchu aseme kuwa huyo mtoto ndo atakuwa mrithi wa mali zote za Diamond Platnumz ni kwa sababu yeye ndo mtoto pekee ambaye atazaliwa ndani ya ndoa. Huyu akasema pia kwamba watu mnakalia mali tu. Huyu akaja akasema Zuchu kashapata uhakika wa mali. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe unavowaza Tanasha apewe mimba nyingine. Huyu akaja akasema kuwa da, eti mtoto wa mwisho unaota wewe. Diamond awe mtoto wa mwisho huyo. Alafu ya kwenye ndoa kabisa, anasema na ndio huyo atakayebeba mali zote. Huyu akaja akasema arithi mali zote kwamba yeye peke yake ndo mtoto, hawa wengine sio watoto. Huyu akaja akasema huyo ni wa ndoa, jua kutofautisha. Huyu akaja akasema kwamba alijua Zuchu habebi mimba na yupo kwenye ndoa. Okay. Huyu akasema pia kwamba ujauzito Zuchu anao na anatamba nao. Dada Mai kwenye 1 na 2. Huyu akasema kwamba huyu dada anasema kwani na yeye si ni mwanamke na au kuna shida? Huyu akasema kwamba yani Mai, hii siku nilikuaga naisubiri na imefika. Asante sana Mai kwa taarifa. Huyu akaja akasema kwamba tuachane na Zuchu jamani, hivi mlisema majivu yanazuia usipate kwamba mlisema majivu yanazuia isipite masaa mangapi? Huyu akaja akasema kwamba hasa ndio iko wapi jamani? Huyu akasema kwamba kwa hiyo Maimartha mengine wengine ujauzito wetu hatutembei nao wala kulala nao. Anasema njooni mniungishe nguo. Maimartha kusema kwamba Zuchu ujauzito wake anatembea nao, lala nao, kila sehemu yuko nao. Yakasema kwamba Maimartha utapigwa, achana isena Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kuwa kwani Diamond ni kaka yake, si ni mume wake? Sasa kwamba sasa mtu kapata ujauzito wa mume wake ni vibaya. Huyu akasema kwamba sasa unataka auache wapi Maimartha? Huyu akasema kwamba safi sana Zuchu, tena mbloko kabisa huyo shetani. Huyu akaja akasema kuwa hata paka kwamba hata paka anazaa. Huyu akasema kwamba ila Maimartha kwa wiki moja za kucheka kwelikweli.